Injili anaitwa Ann Annie.
Hakika tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu katika mipango yote, hakika tunaye, wala hatubahatishi, hakika tunaye.
Umependeza.
Asante.
Nimefurahi kukuona pia.
Mimi pia nimefurahi kukuona.
Okay, leo nina maswali mawili kama sio matatu nataka nikuulize. Mwaka 2021 umekuwa mwaka wa aina gani katika maisha yako? Yaani uimbaji wa nyimbo za Injili imebadilishaje maisha yako kwa huu mwaka 2021?
Kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka wenye mambo mengi, heka heka nyingi, mambo ya corona na nini, lakini kwangu mimi nimeufanya kama mwaka wa kujiandaa kwa vile vitu ambavyo tunataka Mungu avifanye kwenye maisha yetu. Kama mwimbaji nina nyimbo ama nina ndoto ya kufanya kitu fulani, kwa hiyo nimejiandaa, nimeufanya huu mwaka uwe ni wa kwangu wa kufanya kile kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa anayenifuatilia. Yes.
Mtazamaji, huu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huduma yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili inabadilishaje maisha yako?
Huduma yangu imebadilisha sana. Kwanza ni kitu kimenifanya niwe karibu na Mungu, lakini ni huduma ambayo pia ina faida kiroho na kimwili. Niseme tu kwa kifupi kwamba hakuna chochote, Biblia inasema hivi, mtu akinitumikia nitamheshimu. Kwa mimi ninachokijua kwamba kwenye kumtumikia Mungu kuna heshima ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Yeah.
Ukimtumikia Mungu utaheshimika. Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni tabia gani ambayo haikupendezi kabisa
Mimi kwa waimbaji ama kwangu mimi binafsi?
kwa waimbaji wenzako wa nyimbo za Injili?
Mimi kwa kitu ambacho kila mmoja nampenda, lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema labda hakinipendezi, maana umeniuliza, natamani kila mwimbaji awe ni mwimbaji anayeimba, akimaliza kuimba anakaa anasikiliza neno ili apate message. Kwa mfano unaimba unaondoka, message ambayo ingehubiriwa ingekuwa ni ya kwako, ungepata wimbo pale. Kwa hiyo ukiondoka wimbo hupati. Kwa hiyo mimi hiyo ndio tabia naiona kwamba mimi kwangu hainibariki.
Na je, ushauri wako ni upi kwa hao watu wenye tabia kama hizo ambao wakishaona tu neno wanakimbia, wakishahudumu tu wanakimbia?
Ushauri wangu, tumaanishe Mungu. Unajua ukimaanisha Mungu hutafanya kwa mazoea. Ninafikiri labda tunafanya vile kwa sababu tunafanya kwa mazoea. Then unajikuta una uwezo wa kuondoka, utaimba, utaondoka, ukimaliza vile. Kwa kifupi niseme tu kwamba mtu yoyote anayemaanisha Mungu anamaanisha pia anachokifanya.
Mtazamaji wa Pazia TV anaweza kupataje yani akaona nyimbo zako?
Anaweza kanipata kwa jina la Ann Annie. Napatikana Facebook Ann Annie, niko Instagram napatikana kwa jina la Ann Annie, lakini pia YouTube ambayo ni akaunti yangu kabisa. Unaingia pale, una like, una sub, una share, unaacha comment yako pale. Napatikana pia kwa jina la Ann Annie, na ukifungua tu Annie songs zinakuja zote za zamani, hizi mpya. Napatikana kwa staili hiyo. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa unanifuatilia na kunitia moyo kwenye huduma ya uimbaji. Tembelea akaunti yangu ya YouTube, utaona makubwa, lakini pia utakuwa unaninyanyua mimi niendelee kwenda mbele, kwa sababu ni agizo la Mungu tuipeleke injili mpaka inakotakikana. Asanteni, niko tayari kwa mialiko kila kona, na nimemuona Mungu kwamba chochote ninachofanya, nikifika mahali ninahudumu, ninaimba zile tunaye Mungu atafanya njia, lakini wakati huo huo wimbo unamponya mtu. Kwa hiyo karibuni sana. Asante.